Wengi sana ambao mimi kweli nawavulia sana pia ni baadhi ya wale wasanii. Maanake mara nyingi sana bwana tunavyokubaliana kwa kitu kimoja tunakuwa tunakipiga vile vile tulivyokubaliana. Na kwanza kupongeza pia kufika on time na kumake sure bwana kama vipi umefika tunapiga kile kitu ambacho tulikuwa tumekipanga na inakuwa inapendeza sana hivyo.
Yeah, kabisa. Thank you bro. Yeah.
The last time tukipiga hapa story bwana ilikwenda sana. Na baada ya pale pia baada ya wiki moja hivi nikakucheki sana kwenye mitandao. Wala mshikaji wangu nakumbuka ile time pia nikakutafuta tafuta hivi kwenye simu. Na ukaniambia bwana kwamba mwanangu yani si kiki kabisa. Hiki kitu ambacho nakifuata maana nakifuata kikweli.
Yeah, kweli. Kweli kweli kabisa.
Na sasa hivi pia bwana yupo pia bado kwenye ana trend pale kwenye chat.
Ni kweli.
Huyo Akothe ulimkuta bro?
Yeah, Akothe sikumkuta, nilitry sana kumtafuta paka brother yake, kwa sababu ni mshikaji wangu.
Ehe.
Nikamwambia, akanambia unajua yeye anaona kama una joke.
Ehe.
That's why unaona haichukulii. Nikamwambia bro, me I'm not joking man.
Yeah.
I'm very serious about the issue. Na unajua yani mbona mimi kama ni masista du, nimekuwa na masista du ambao wako mambele mbele Manucho, masista du
Umekuwa na masista du kibao.
wenye hela.
Ehe.
Sitafuti hela, mi napenda jinsi huyu mwanamke ambaye anajipackage na pia napenda bidii, unajua.
Yeah. Mhm.
Na ningependa kumari mtu ambaye tunafanya the same thing, hatutawahi kosana kwa sababu anafanya sanaa na mimi nafanya sanaa.
Au sio?
So you're doing the same thing, ni rahisi yeye kunielewa.
Mhm. Yeah.
Umeniget, eh?
Ehe.
Mostly wako tunapata mademu ambao wanafanya vitu tofauti na sisi. Then kwenye ndoa haiwezi dumu juu anaona una mtu wa mademu wengi nini vitu kama hivyo.
Au sio?
Lakini wanajua kwamba sanaa hivyo ndivyo ilivyo, unajua.
Yeah. Amazing sana.
So I need somebody ambaye atanielewa. Alafu ule madam nani ni mpambanaji ise, unajua, eh? Na mimi napenda hustling zake.
Au sio? Hata mwenyewe pia katika maandishi yangu mengi wanasema kwa mwanamke mpambanaji kweli huyu. Yaani si mtu ambaye amebana batika batika na madogo madogo.
Kabisa kabisa. Hangojee kuletewa.
Yaani mtu ambaye anajua kile kitu ambacho anakitaka na anakifuata akipate, wajua.
Yeah, ni gogeta sana. Yani noma na mind na ameni disappoint, lakini ndio hivyo bwana.
Eh. Yeah. Ndio hivyo. Lakini bado hajakudisappoint manake bado yupo.
Bwana mimi Manucho nakutana na jipicha fulani ile sikulala mzee.
Eh. Picha lipi hili mwanangu?
Mshikaji bonge bonge hivi yule jamaa yule jamaa bwana.
Yule jamaa anajiita Noel yule, au sio?
Mshikaji anaona anapakatwa pakatwa hivi, yani aniuma kweli.
Lakini sasa si
Na mshikaji vipi yule, si alikuwa ameachika yule.
Na kama ni urafiki tu Dogo Richie.
Kuna urafiki bwana unazidi sometime.
Vuta mic kidogo basi, vuta mic. Ehe.
Kuna nini bwana, unakuta mazee kwa ma swimming pool nini. Kuna deni anakuta jipicha fulani kwa swimming pool hivi.
Yeah.
Nikakuta da, yani nikasema da, disappointment kabisa. Ni mbona inakuaga hivi? Mshikaji kwani ana nini ambacho si hatuna?
Au sio? Sasa bana inatokeaga vipi ile time fulani ambayo umepata bwana pale mtu kama nyi wasanii pia unajua mara nyingi unapatana pale mtu anakuwa anamfukuzia sana bosi wangu.
Unajua.
Alafu baada ya kumfukuzia fukuzia bwana hivi, au sio? Hujamueleza hata hujapata ile nafasi ya kumwambia. Alafu unaanza kuona zile mapicha, yani zinakuondoa, mbona zikuondoe wakati ile time fulani pia unafaa kujua kwamba pengine inawezekana pengine hayupo single, unajua. Lakini ni mtu ambaye unamtaka.
Yeah.
Sasa mbona akishapost bwana zile picha zake hivi zinakuwa kama zinakutoa kabisa katika target hivi.
Yaani kama si mind singe feel chochote.
Aha.
Hauwezi kuwa na hisia na picha za mtu ambaye humpendi.
Yeah.
Lakini nimemind sababu na mind, yani na mind mtoto wa kike. Sasa nafikiria da. Yaani chenye mimi nafikiria kwamba niko na yeye nini, kuna mshikaji anafanya the same thing, unajua lazima utamind, lazima utaifeel.
Yeah. Au sio?
Kama simpendi sitaifeel. Au sio bwana, nitanyamaza tu, au sio?
Aha.
Mimi bwana, mimi nilishafanya kiki nini, ishatoka fresh.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa na uchungu mpaka nikapost ile picha kwa kwenye swimming pool, nikasema da, mimi hii picha imeniuma.
Na imeniumiza sana yani.
Na imeniumiza sana kikweli, kwa sababu kwa mtu ambaye unampenda kikweli lazima uwe na hisia na yeye.
Au sio? Kando na kutaka kumuoa Akothe.
Yeah.
Kando na kutokea kwamba unampenda na ilikuwa kumkubali.
Ndio.
Kuna pengine kitu kingine ambacho ulikuwa unakitaka sana kutoka kwake, maanake mara nyingi sana pengine kuna washikaji kama anamtaka tu kwa sababu ya mtoto au pengine anamtaka tu baadaye ya pale. Yaani kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo washikaji wanakuwa navyo kwa muda mfupi sana kwa mwanamke, unajua. Wewe kando na vile vitu vya umetaka kumuoa, umetaka kuishi naye, ile kuna kitu fulani ambacho ulikuwa umetamani pia kukipata kutoka kwa Akothe ambacho unahisi kwamba huwezi kipata kwa mwanamke mwingine hivi tayari.
Yeah, me I love black women man.
Yeah.
And then napenda body zile yani.
Asio.
Ushaona yani, yale ndo mambo yangu yale.
Ah.
Ushaona?
So mimi kama mwanamume kuna vitu fulani naviangalia kwa mwanamke navutiwa navyo, nakuta da, I say huyu yani anaendana na chenye mimi nataka, unaona eh? So mbali na kwamba ana bidii nini, ni mapenzi, but napenda body yake. Forever young yule Madam Boss bwana. Hajachapa nini, zoezi nini fresh, napenda ile lifestyle pia.
Na mchekicheki yule anazipiga mazoezi.
Ushaona mazoezi nini, unakuta ile fitness nini, unakuta anani encourage pia mimi, au sio?
Yeah. Yeah.
Yeah, kabisa.